Nashukuru Bwana tena kwa sababu ya neema ya leo. Ninajua Mungu ni mwema na ni mwaminifu na hawakusanyi watu wake bure. Anawakusanya akiwa amewaandalia meza ili wale na wanywe na maadui wao wakitazama. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hata leo Bwana ametuandalia meza mbele ya adui yetu. Shetani ataona na hatafanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani, mwambie shetani ataona nikikula na hakuna kitu atadu. Mwambie ataona nikikula na hakuna kitu atadu. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu Bwana ndiye ameniandalia meza. Amen. Praise the name of the living God. Nashukuru Bwana, naamini Bwana ameendelea kukuhudumia na ili uzidi kumjua Kristo. Amen. Praise the name of the living God. Tanami bado natamani kumjua Kristo na nguvu zilizomfufua. Hallelujah. Nataka kuongea kuhusu kumtengenezea Bwana njia. Preparing the way for the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu ambaye hutaka njia. Hapitaki popote. Angalia jirani, mwambie Mungu hapitaki popote. Anataka njia. Haleluya. Na anasema tengenezeni njia kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Lazima utengenezee Bwana njia. Ikiwa unataka kuona Bwana akipigana vita yako, lazima utengeneze njia. Ikiwa unataka kuona Bwana akifungua milango, lazima umtengenezee njia. Haleluya. Ukitaka kuona Bwana akileta wokovu, lazima utengeneze njia. Praise the name of the living God. Hapa kwenyu ninaona mnatengenezewa njia. Na unajua njia ikikuja mahali, mambo makubwa yanafuata. Haleluya. Kama hakukuwa na magorofa zinajenga, kama hakukuwa na viwanda, kama hakukuwa na makampuni zinaletwa, vitu vinakuja. Ambia jirani, vitu haviko kwa maisha yako, maana labda hakuna njia. Haleluya. Ukitaka magorofa ya mbinguni, tengeneza njia. Ukitaka viwanda vya mbinguni, tengeneza njia. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Na nitengenezewe mic. Haleluya. Praise the name of the living God. Ni vizuri kutengeneza njia. Watu wengi wamekuja kanisani, wameamini, lakini wamesahau wana jukumu la kufanya katika maisha yao. Haleluya. Maandiko inasema work out your salvation with trembling and fear. Amen. Bwana Yesu, don't work for, work out your salvation. Amen. Kwa maana umeokoka ndio, lakini kuna kazi ya kufanya ili Bwana ajipatie njia katika maisha yako. Amen. Praise the name of the living God. Na ndio watu wengine wanafikiri Mungu ako mbali, ako sijui wapi, ako wapi, ndio wanakimbia kumtafuta. Hapana, God is just around. Anataka njia tu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kwa Biblia walifanya mambo fulani yaliyopea Mungu njia ya kuingia katika maisha yao. Amen. Hali zao zilionekana zingine zimekuwa impossible na zilionekana ni kana kwamba hakuna anayeweza kuyabadilisha. Praise the name of the living God. Lakini walipotengeneza njia, uwepo wa Bwana ukaingia, hali iliyokuwa imekauka ikabadilishwa na kukawa na uzima na ubichi katika maisha ya watu wale. Amen. Praise the name of the living God. Ambia mtu tunatengenezea Bwana njia usiku wa leo. Haleluya. Mungu anataka njia kwa maisha yetu. He wants a way ambaye atatumia katika maisha yetu. Amen. Praise the name of the living God. Hallelujah. Nataka tusome neno la Bwana katika kitabu cha Isaiah 40. Isaiah 40. Tumtengenezee Bwana njia. Amen. Bwana anahitaji njia katika maisha ya watu wake. Hawa ni Waisraeli, Mungu alikuwa anaongea na wao, na walikuwa katika hali ambayo ni ngumu na hali ambayo ilionekana haina msaada, lakini Mungu akawaambia tengenezeni njia kwa Bwana. Amen. Na kila mlima utashushwa, na kila bonde litajazwa, na kila palipopotoka patawekwa laini, na kila palipoparuza patatengenezwa. Amen. Praise the name of the living God. Maisha ya mwanadamu imejaa changamoto, Maisha ya Mkristo imejaa changamoto, lakini ukijua kumtengenezea Bwana njia, amen, hakuna changamoto itakuweza, hakuna uzito utakumaliza, maana Bwana akipita lazima mambo ibadilike. Amen. Praise the name of the living God. Isaiah 40, mzee Elder, unaweza nisomea from verse 3?
Maandiko inasema ya kwamba sikilizeni,
Sikilizeni. Ambia jirani sikiliza.
sikiliza,
Hey, mwangalie vizuri mwambie sikiliza. Bishop alituambia jana Isaiah chapter 1 verse 18. Njooni tusemezane. Amen. Na Bwana anasema hapa sikilizeni. Amen. The Lord is speaking. Anaongelesha watu wake walio na maagano na yeye, watu waliochaguliwa, watu walioitwa. Haleluya. Anawaambia sikilizeni. Amen. Sikilizeni nini?
sikiliza sauti ya mtu aliaye,
Sauti ya mtu aliaye,
itengenezeni nyikani njia ya Bwana.
itengenezeni nyikani njia ya Bwana. Imagine, wanaambiwa itengenezeni nyikani. Nyikani si mahali pazuri. Nyikani sio mahali ambapo kuna mikate. Nyikani sio mahali ambapo kuna blue band. Nyikani sio mahali kuna makeup. Ni mahali kuzito na kugumu. Lakini Bwana anawaambia sikilizeni, kuna sauti ya mtu inasema tengenezeni njia ya Bwana hata huko nyikani. Haleluya. Praise the name of the living God. Salamia mtu mwambie haijalishi mahali uliko, tengenezea Bwana njia. Haleluya. Hata kama uchumi wa Kenya unaonekana ni mgumu sana, tutengeneze njia. Bwana akipita kwa hiyo njia, hautamalizwa na hali ya uchumi. Bado utaendelea kukula, bado utaendelea kuvaa, bado utaendelea kusomesha, hata kujenga utajenga, maana Bwana ana njia. Haleluya. Sauti ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni njia kwa Bwana. Amen. Praise the name of the living God. Geukia mtu tena mwambie Bwana anahitaji njia kwa maisha yako. Hai, mwangalie vizuri, mwambie Bwana anahitaji njia. Praise the name of the living God. Hawakuwa mahali pazuri, walikuwa nyikani. Nimekuja kuongea na watu wengine hapo wako nyikani, lakini hata huko nyikani tengeneza njia. Wacha kulia na kunung'unika, wacha kulalamika na kulaani, tengeneza njia kwa Bwana. Praise the name of the living God. Maana hata nyikani Bwana husababisha chemichemi. Haleluya. Bwana hunyesha mana hata nyikani. Bwana hupea watu uvuli hata nyikani, lakini lazima utengenezee njia. Praise the name of the living God. Tengenezeni njia. Endelea.
Nyosheni jangwani njia kuu kwa Bwana Mungu wetu.
Nyosheni jangwani njia kuu kwa Bwana Mungu wetu. Imagine Mungu anahitaji njia. Hata mimi ndio nilikuja hapa kwenu mwanzo, nilihitaji njia. Kama hakungekuwa na njia, hamungeniona. Halo? Hebu geukia mtu mwambie njia ni ya maana. Mwambie mtu njia ni ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza njia. Kama unataka Mungu akuinue, tengeneza njia. Kama unataka Mungu akubariki, tengeneza njia. Praise the name of the living God. Niliambia washiriki wangu wakati mwingine, kama unaona na unatamani siku moja uwe na gari, usiunde kageti ka kupanda na kuanguka. Unajua hiyo kageti watu wanaendanga hivi alafu wana, hapana, weka geti. Tengeneza njia. Mahali Bwana ataona, hey, na kuna gate, kunahitajika gari. Hallelujah. Praise the name of the living God. Siku moja tulikuwa tunaona njia ya kuingia kwa kanisa na nikajitolea na pesa za kanisa nikaweka kalabati, nikamwaga mawe na mshiriki wangu mmoja akaniambia, "Pastor, unaona vile umetengeneza njia, Bwana analeta magari kwa hii kanisa." Leo ile magari inasimamanga hapo kwa sababu kuna njia. Haleluya! Bila njia magari haiwezi kuja. Haleluya! Ambia jirani, tengeneza njia ili Bwana atembee kwa maisha yako, abadilishe stori yako, abadilishe jina lako, abadilishe hali yako. Lazima kuwe na njia. Amen. Praise the name of the living God. Mungu hapitangi kwa msituni, anahitaji njia.
Na wakati mwingine hawaiti survey. Unakuja tu unaambiwa kutoka hapo mpaka hapo ni yako. Kesho kutwa unakuta mwingine naye ameongezewa hapo. Dakika ya mwisho ukienda kuangalia hakuna njia. Umefungiwa landlocked. Sasa no, labda ukuwe na mabawa. Praise the name of the living God. Bwana akanena na Waisraeli akawaambia, tengenezeni njia. Watu wa Mwanzo, Mungu ananena na nyinyi, tengenezeni njia. Kuna mambo makubwa Bwana anataka kufanya kwa hii kanisa. Kuna mambo makubwa Bwana anataka kuleta kwa hii LCA. Anasema tengenezeni njia, na mkitengeneza njia Bwana atapita. Haleluya! Na Bwana akiona njia atakuja. Amen. Na akikuja lazima mambo ibadilike. Praise the name of the living God. Tengeneza njia. Hiyo ndio ujumbe wa jioni ya leo. Na kutengeneza njia si rahisi. Kama kuna kitu huwa inagharimu serikali ni kutengeneza. Na unajua hapo imetaja njia mara mbili. Imetaja njia na njia kuu. Kwa hivyo kuna kanjia na kuna njia kuu. Hebu angalia jirani, muulize wewe unatengeneza gani? Maana sasa kama hapa njia ni mara mbili. Iko njia na njia kuu. Highway. Kuna magari haiwezi pita popote, inapitanga. Ambia jirani kuna vitu vya mbinguni haviwezi kuja mpaka kuwe na highway. Mwambie mpaka kuwe na highway. Praise the name of the living God. Lazima kuwe na highway. Amen. Kuna ile inakuja tu na tujia tujia hivi hivi vichorochoro, hata bonde inaweza, lakini kuna mambo mengine ukitaka matrela, matrucks haipitaki popote, lazima kuwe na highway. Amen. Na Mungu anasema tengenezeni njia na mtengeneze hata njia kuu kule jangwani. Amen. Praise the name of the living God. Tengenezeni njia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asemi ninakuja kutengeneza njia. Anasema nyinyi tengenezeni njia kwa Bwana.
Mtengeneze.
Angalia jirani mwambie ni wewe utatengenezea Bwana njia. Si umwangalie kitu mwambie wewe ndio utatengenezea Bwana njia. Kwa njia nyingine ni kumaanisha una gharama ya kufanya. There is a price. Hallelujah. There is a price. Amen. Wakati Hana alitaka mtoto, alichekelewa miaka mingi, lakini mwaka baada ya nyingine, maandiko inasema alienda Shilo, akamwabudu Bwana, akamtolea dhabihu. Haleluya. Na mwaka mmoja ulipofika, akasema lazima mambo ibadilike, sitaendelea na ile njia ya kawaida, ninatengeneza highway. Akaambia Mungu, sikia, ukinibariki na mtoto na awe mwanaume, nitakutolea kwa nyumba yako, akutumikia maisha yake yote. Mungu akasema hii ni highway. Hata kama huyu mama ameishi akiwa tasa, hatuwajui. Ama unajua mmoja anaitwa nani? Lakini huyu mama aliye Bwana Yesu asifiwe. Hana alisema hapana, Mungu nimeomba siku nyingi, lakini sasa natengeneza njia na kuwekea nadhiri. Haleluya. Ya kwamba Bwana ukifungua hii tumbo na unipee mtoto, na sio tu mtoto, mtoto mwanaume. Praise the name of the living God. Mungu akasema hii ni highway. Siwezi kaa mbinguni. Nateremka. Praise the name of the living God. Angalia jirani, mwambie shida zingine unakaa nazo maana wewe haujaamua kutengeneza njia. Mwarore wega no mwere, mwambie shida zingine uko nazo ni kwa sababu umekataa kutengeneza njia. Ndumurore wega no mwere, mwambie kuna mashida uko nayo. Si ati Mungu hawezi kuondoa, si ati Mungu hawezi kukusaidia, lakini wewe umekuwa mvivu wa kutengeneza njia. Hallelujah. Praise the name of the living God. Tengeneza njia kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza njia. Bwana asifiwe. Hebu tusomee 2 Kings chapter 7. Okay, hebu maliza Isaiah hapo mpaka verse something. Isaiah inaendelea mpaka verse 3 verse 8. Naongea kuhusu kumtengenezea Ya vile atabadilisha hali zetu. Haleluya.
Amen.
Kuna mama mmoja ananifurahisha kwa Biblia. Huyu mama alikuwa mama Mkanaani. Alikuja kwa Yesu. Yesu akaambia Yesu, binti wangu ni mgonjwa, nataka uniponyee binti wangu.
Oh yes.
Haleluya. Yesu akamwambia, sikia mama, haifai chakula cha watoto kupewa umbwa. In short, alikuwa anaambia huyu mama, wewe ni umbwa na haufai muujiza wa Waisraeli. Haleluya. Maana wao ndio watoto. Amen. Mama akasema hapana, Bwana sikia, hata umbwa huwa wanakula makombo yaliyoanguka katika meza ya bwana wao. Yesu akasema sijawahi ona imani kubwa kama hii Israeli. Akaambia mama, na utendewe kile ulichohitaji, maana umetengeneza njia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiitwa umbwa hapo utarudi. Huyu mama anaitwa umbwa na Yesu. Dogi. Na anaambia Yesu, listen. Hata kama mimi ni umbwa, hata sitaki mkate yenye iko kwa meza. Nataka yenye imemwagika. Yesu akasema, wow! You deserve the miracle. Umetengeneza njia, pokea muujiza wako. Na maandiko yanasema mara hiyo hiyo binti wake akawa mzima. Praise the name of the living God. Don't give up. Don't give up. Tengeneza njia. The Lord is able to change your testimony. The Lord is able to change your story. Praise the name of the living God. Hebu soma ndugu, maandiko yanasema tukitengeneza njia mambo gani itafanyika?
Mstari wa 8, maandiko inasema ya kwamba majani yakauka, ua la nyauka.
Verse 5. Rudi pale juu verse 4 5.
Verse 5. 4, 5. Maandiko inasema ya kwamba mstari wa 4, kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima
Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa.
kitashushwa, palipopotoka patakuwa pamenyoka, na
Palipopotoka patakuwa pamenyoka, paruzika
palipoparuza patasawasishwa, na utukufu wa Bwana
patasawazishwa. Sikia, na utukufu wa Bwana utafunuliwa.
utafunuliwa.
Amen. Utukufu wa Bwana ni matokeo ya kutengeneza njia. Amen. Au hujanisikia? Utukufu wa Bwana ni matokeo ya kutengeneza njia. Kama unataka kuona utukufu, lazima utangulie kutengeneza njia. Amen. Ukishatengeneza njia, Bwana apite, you will see the glory.
Oh yes.
Praise the name of the living God. Na maandiko yanasema sio wewe tu, utaona na watu wangapi? Hebu soma.
Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili
Na wote wenye mwili
watauona pamoja, kwa kuwa kichwa cha Bwana
watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimeyanena hayo.
kimeyanena.
Amen. Tingiza mtu mwambie, ukitengeneza njia ya Bwana, utukufu wa Bwana utaonekana. Hallelujah. People will see the glory. Sio wewe peke yako utashuhudia, watu wataona na waseme wow, kuna kitu kimefanyika kwa maisha ya huyu ndugu, kuna mambo imebadilika kwa maisha ya huyu dada. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone watu fulani waliotengeneza njia, wana ukoma wanne waliokaa mahali fulani wakiwa wametupwa. Hallelujah. They were rejected. Hakuna mtu alikuwa na haja na wao, hakuna mtu alikuwa anawafikiria. Wakaambiana, wapendwa, lazima mambo ibadilike, hatuwezi endelea kukaa hapa na tumekataliwa. Praise the name of the living God. Second Kings chapter 7. Tusomee.
Maandiko inasema ya kwamba that is Second Kings chapter number 7
From verse 3.
verse number 3 inasema ya kwamba basi walipokuwapo watu wanne wenye ukoma
Palikuwako na watu wanne wenye ukoma kwenye lango la mji, wakasemezana.
penye lango la mji, wakasemezana.
Tuliambiwa ujumbe ni kwamba njoni tusemezane. Ai, njoni wakasemezana. Haleluya. Walikuwa watu wanne. Amen. Walikuwa watu wanne. Watu wanne. Haleluya. Haleluya. Walikuwa wamekaa kwenye malango ya mji. Amen. Walikuwa wamekaa pale, hawana mikono, hawana miguu, wakasemezana. Amen. Wakasemezana. Haleluya. Hey, tukikaa hapa Angalia jirani, mwambie kuna mahali unaweza kaa kinya ukue. Mwangalie, kuna mwambie kuna mahali unaweza kubaliana. Hata kuna watu kwa kanisa hawabadilishagi kuketi. Na akikuta umekalia ile anakalianga anasimama hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hawa jamaa walisema hapa tukikaa tutakufa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekataa kukufia mahali. Nataka kuenda mbele. Nataka kuona utukufu wa Bwana. Nataka kuona matendo makuu ya Jehova. Ninaweza kuwa mimi nina ukoma, ninaweza kuwa nimepungukiwa, lakini sitangoja kukufa. Nitatengeneza njia. Haleluya! Ili Bwana apatikane na aonekane katika maisha yangu. Wakasema hatuwezi kaa hivyo. Tuna ukoma ndio. Tumekataliwa ndio. But that's not the end of life. Angalia jirani, mwambie hata kama umekataliwa. Unajua kuna vijana wengine wanaenda kunywa rata rata. Ati aliuliza msichana akamwambia no. Kwani ni 12 kama wanafunzi wa Yesu. Tutigane nake na uge mbele ni kwega. Haleluya. Sema mbele ni kuzuri. Mbele niko sawa. Haleluya. Dada umenikataa, barikiwa. Haleluya. Wacha niende mbele. Bwana atanisaidia. Amen. Hatuna kunywa rati. Hatuna unagomea kanisa. Miezi 3. Tukikuta na ndugu nini? Ati walini reject. Wewe ndio utige wapi? Maandiko yanasema jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Haleluya. Kukataliwa inaongezanga value.
Aha. Aha.
Kukataliwa huwa inaleta value. Hawa jamaa walikuwa wamekataliwa, wametupa nje, hakuna mtu anaaja na wao. Wakasema tukikaa hapa tutakufa. Halafu
Tukisema tutaingia mjini,
na tukisema tutarudi huko kwa mji kwa watu waliotufukuza, huko wanajaa.
mjini mnajaa.
Wametufukuza na wanajaa, huko hatuwezi rudi, tokwa tutakufa hata huko. Haleluya. Wakasema nini?
Mjini mnajaa, nasi tutakufa huko.
Mjini mnajaa, nasi tutakufa huko.
Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami.
Haya basi, twende tukaliendee jeshi la Washamu.
Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Aha, aha.
Kwa hivyo death is just everywhere.
Oh yes.
But at least huko mbele kulikuwa na option. Wanaweza hifadhiwa hai.
Oh yes.
Angalia jirani, mwambie usikwame mahali huko. Mbele ni kuko sawa. Ambia jirani mbele kuko sawa. Kataa kukufia hapo. Haleluya. Nataka tuende mbele kidogo.
Aha, mstari wa 5. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko.
ili waende.
Kujeni, kujeni wapendwa, wale watu wangu, actors, actors, let us act, let us act kidogo. Kuna watu wengine wanapenda drama. Ni kama drama, ni kama video. Haleluya. Weka miguu hivi.
Amen.
Na mikono ikaa hivi.
Aha.
Wakaambiana kabla mapambazuko.
Aha.
Etopie.
Aha.
Huwezi kufia hapa.
Aha.
Wakaanza kuenda. Soma ndugu, soma ndugu.
Oh yes. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami, na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana
Wakaanza kuenda. Kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana, nataka uunderline hapo, kwa maana Bwana.
alikuwa akiwatikisisha.
Haleluya. Walipokataa kukufia mahali pale, waliposema tutainuka, Bwana akakuja akasema, nimepata njia katikati ya watu hawa, nitawapigania.
Aha. Oh yes. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana alikuja, maana walimtengenezea njia.
Aha. Hallelujah.
Piga watu wao makofi mazuri.
Amen.
Sijui unaona watu wenye hawana miguu, hawana mikono, maana ukoma huwa inakatakata.
Aha. Aha.
Sasa wanaenda hivyo wakijikongota. Lakini maandiko yanasema walisikika ni kama magari ya mafarasi, maana walimtengenezea Bwana njia.
Hallelujah. Amen.
Waliinuka kwa imani, wakasema mbele tunaendelea, hatutakufia hapa. Milima yote.
Wakasikika kama jeshi, kama magari ya farasi, maana walitengeneza njia.
Hallelujah. Amen. Amen.
Tingiza mtu mwambie, tengeneza Bwana njia. Mwambie unaweza kuwa mdhaifu, lakini tengenezea Bwana njia. Adui atastuka, haleluya. Adui atashangaa, maana vile utakavyoingia atashindwa nini kinaendelea. Kumbe ni Bwana amekuja na ako na wewe. Amen. Praise the name of the living God. Wenye ukoma wakasema lazima twende. Mungu alipoona wameinuka na wameanza kuenda, akasema hapa ndio nahitaji kuwa. There is a way here. There is a way here. There is a way here. Si Mungu aone njia mahali katika maisha yako, akuje apigane vita ambazo haungeweza kupigana. Praise the name of the living God. Hebu endelee uone.
Mstari wa 6. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miili.
Kwa maana Bwana, sikia, wenye walikuwa wanakuja ni wenye ukoma, lakini aliyesababisha Washami watoroke ni Bwana kwa niaba ya wenye ukoma, kwa sababu walisema hatutakaa hapa mpaka tukufe. Amen, tutainuka. Haleluya! Ninaomba tuinuke kama watu wa mwanzo, na Bwana aje aonekane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akawasikisha Washami kishindo kikubwa kama
Na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa, wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti
Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Haiti.
na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi.
Ukitengenezea Bwana njia, watu wanafikiri umeenda kwa waganga, watu watafikiri ulienda kwa wachawi, kumbe ni Bwana amepata njia. Aitengenezea Bwana njia, tengenezea Bwana njia. Hawa jamaa wakasema wameajiri Wahiti na Washemi kuja kutuvamia, kumbe hakuna mtu, ni wenye ukoma waliotengeneza njia, Bwana akakuja. Amen. Praise the name of the living God. Tingiza mtu mwambie usijidharau. God can do great things with your life. Ai, mwambie Mungu anaweza fanya mambo makubwa na maisha yako. Haleluya. Watu hao walikuwa rejected. Walikuwa wametupwa. Lakini wakatengeneza njia. Bwana alipoona njia, akasema I'm going with these people. Wenye wamekataa kukufa hawa, wamesema mbele ni kuzuri. Hawa wanatembea na wao. Maadui wakasema, ah, hiwa jamaa, hiwa jamaa. Si unaona kuna watu wengine wanasema tukifaulu wanasema tumeenda kwa devil worshiper. Kama mtu mwingine alikuwa anatuambia kwa kanisa yetu ati nyinyi ni watu wa ngoma. Ndio mko na magari. Nikashindwa kwani shetani na magari ngapi? Mwayo na kampuni ya shetani ya gari. Shetani ana kampuni. Magari inatoka Japan. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua wakati tulikuwa tukijenga hiyo kanisa yetu, watu wengine wanasema huyu pastor ako na donors. Ako na watu wa msaada, wafadhili. Ndio anajenga hivi. Na mimi nawaambia yes, niko na mfadhili, Jehova Mungu wa Israeli. Praise the Kwani yeye ni nani? Si Biblia inasema yeye kwetu ni msaada utakaoonekana tena. Yeye ni msaada. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Wale maadui wakakimbia. Endelea.
Okay, mstari wa 7. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado,
Maadui wakakimbia kungali giza bado,
wakasiacha hema zao na farasi zao na punda zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa,
wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na vitu vyao wakaacha vile vile vilivyokuwa, wakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo,
Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, wakaingia kwa hema moja, wakakula na kunywa, wakachukua manguo na fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakaficha.
waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakazificha, wakarudi wakaingia
Wakaingia hema ya pili tena,
Vilevile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo siyo mema. Leo ni siku ya habari njema.
Watu gani wanasema leo nisikie habari njema? Tell somebody you can carry a good news. Hallelujah. Wenye ukoma wanasema leo ni siku ya habari njema. Hata mimi natangaza leo ni siku ya habari njema kwa kanisa la Mwanzo. Hallelujah. Leo ni siku ya habari njema. Turudi kwenye watu wenye walitufukuza, kwa wale wako na njaa, tuwaambie chakula ni kingi. Na unajua nabii alikuwa ametabiri akasema, kesho kipimo cha unga kitauzwa kwa shekeli moja. Amen. Kesho, kesho, kesho kipimo cha unga safi, sio unga hivi hivi, unga safi piwa kitauzwa kwa shekeli moja. Ule askari akamwambia, sikia, hata Mungu akifungua madirisha, it is impossible. Akaambiwa, sikia, utaona na hautakula. Utaona hautakula. Na ni watu gani wanafanya hii miujiza ifanyike? Wenye ukoma, the rejected, waliokuwa huko nje, waliokuwa wameonekana hawana maana, lakini walipoamua kutengenezea Bwana njia kwa kuinuka kwa imani. Haleluya, haleluya. Masaa ya jioni walikuwa wanaleta habari njema, watu ambao hawangetakana hata kwa mti, lakini walifunguliwa, waliambia watu, wasikia, tuko na habari, tunataka tuambie the king. Tupeleke kwa mfalme. Haleluya. Wakapeleka kwa mfalme, wakamwambia tumepata chakula, maadui wametoroka, chakula ni kingi. Mfalme akasema watu watumwe waone, labda wajamaa wamejificha watumalize. Watu walipoenda kuangalia wakaona, yes, ni kweli kuna chakula cha kutosha. Watu wakaporomoka. Yule jamaa aliyesema haiwezekani akakanyagwa, akakufia hapo, na watu wakakula chakula. Amen. Utukufu wa Bwana ukaonekana. Tumtengenezee Bwana njia. Tingiza mtu mwambie tumtengenezee Bwana njia. Salamia watu wawili watatu, simama usalamie watu wawili watatu, mwambie tengenezea Bwana njia, na anaenda kufanya mambo makubwa. Hai, mwambie tumtengenezee Bwana njia. Haleluya, haleluya. Kanisa la Mwanzo, tumtengenezee Bwana njia. Kuna mambo makubwa Bwana anaenda kuleta kwa hii kanisa. Kuna mambo makubwa Bwana anaenda kufanya kwa hii LCA. Tumtengenezee Bwana njia. Amen. Tunaweza keti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naongea kuhusu kumtengenezea Bwana njia. Kuna mama mwingine kwa Biblia anaitwa Mama Mshunemi, the Shunammite woman. Mnamjua huyu mama? Huyu mama alikuwa mama mwenye heshima zake, a respected woman in the society. Na mtu wa Mungu Elija alikuwa anapitaga hapo akasema huyu ni mtu wa Mungu. Anamkaribisha kwa nyumba, anampea chakula, anamlisha. Siku moja akasema hapana, huyu tumjengee nyumba. Na ajui anafanya nini? Kumbe anatengeneza njia. Ai, kumbe anatengeneza njia. Na ndio maandiko yanasema msikose kuwa wakaribishaji, maana wengine kwa kutenda hivyo wamekaribisha hata malaika. Amen. Bwana Yesu, kuna watu wachoyo na ni Mungu unafungia njia. Haleluya. Angalia jirani, muulize wewe ni mchoyo. Kuna watu wachoyo, hata unatembea naye town na hawezi kukununulia hata maji. Wacha maji, hata switi. Kwani switi ni pesa? Unakauka mpaka unasikia he. Ndugu anakuambia Yesu bado anarudi. Yesu no aroho. Anaendelea tu na mambo ya mbinguni na wote kuta. Uchoyo. Huyu mama alikuwa mkarimu. Akakaribisha mtu wa Mungu. Akamtengenezea chakula. Akaona haitoshi. Akakuta mzee akamwambia, huyu mtu anapitanga hapa ni mtu wa Mungu. Tumjengee nyumba, tuweke kitanda, tuweke meza, tuweke taa, tuweke kiti. Akifika anapumzika. Sio kukula tu na kuenda, ana rest. Haleluya.
Na huyu mzee wake ni mzee mzuri, alisikiza maoni ya mama. Na unajua Kikuyu anasema shemo tumia shetani kesho. Huyu mzee aliamini, akachukua maneno ya mama, akaenda akajenga nyumba ya ghorofa, sio nyumba tu hivi hivi, nyumba ya ghorofa. Pastor anapita hapo, anaingia, analala, anasikia vizuri. Pastor akasema hapana, mama kama huyu si wa kuachwa hivyo, maisha yake itakana ibadilishwe. Kumbe mama alikuwa anatengenezea Bwana njia na hajui. Praise the name of the living God. Elisha akasema enda aitwe. Gehazi akaenda akamwita. Akamwambia mama, kuja. Mtu wa Mungu anataka kukuona. Mtu wa Mungu akamwambia, sikia mama, unataka nikuombee nini? Hata kwa mfalme. Maana Elisha hakuwa mtu mchezo. Hata kwa mfalme. Is there anything? Mama akamwambia, mimi ni mtu ambaye nina mavitu yangu na ninakaa katikati ya watu. Mimi niko tu sawa. Gehazi mara moja akasema, huyu mama hana mtoto. Huyu mama hana mtoto. Nimekuwa hapa sijawahi ona mtoto. Tangu tuingie hii boma hatuonangi mtoto. Unajua kuna shida unaweza kaa naye mpaka uone ni kama hauna. Maana umezoeana nayo mpaka imekuwa part of your life. Hata ukiambiwa usaidie unaweza nini, unanisaidia nini? Nitake nani? Mama amekuwa tasa. Mtumishi wa Mungu akamwambia mama, sikia, mwaka ujao wakati kama huu utakuwa na mtoto. Akaambia mtu wa Mungu, usiamshe hiyo maneno tena. Hiyo maneno nilimalizana nayo kitambo. Unajua Yesu alisema mahali fulani, ukiona hautashinda adui yako, fanya amani na yeye. Sasa huyu mama ni kama alikuwa ameshafanya amani na utasa. Amesema wewe ni part of life, tuendelee. Ndiye anaambia mtu wa Mungu hiyo maneno wachana naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu wa Mungu maneno ikishatoka imefanya nini? Imetoka. Mwaka ujao mama alikuwa na mtoto. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Maana alitengeneza njia. Mwambie jirani, tengenezea Bwana njia. Tingiza mtu mwambie tengenezea Bwana njia. Praise the name of the living God. Kuna mambo kadhaa unahitaji ili utengenezee Bwana njia. Number one, learn to surrender to the Lord. Jifunze kujiachilia kwa Bwana. Ikiwa unataka Bwana ajipatie njia kwa maisha yako, lazima usurrender. Amen. Watu hao walisurrender maisha yao ya kwamba kile kitakuwa kikue. Haleluya. Tutaondoka na twende. Amen. Ikiwa watatuhifadhi ni sawa, ikiwa watatuua ni sawa. Haleluya. Praise the name of the living God. Surrender your life to the Lord. Amen. Wacha kushikilia maisha yako sana ikiwa unataka Bwana ajipatie njia. Maandiko yanasema watakaookoa maisha yao watapoteza, na watakaopoteza wataiokoa hata uzima wa milele. Praise the name of the living God. Ambia jirani, surrender your life to the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, jambo la pili, walk in faith. Ikiwa unataka Bwana ajipatie njia kwa maisha yako, walk in faith. Mungu hakujangi tu hivi, anapenda imani. Mahali kuna imani, Bwana atapita. Amen. Bwana ataonekana. Hawa wazee mimi nimeona walitoka kwa imani, wakasema mbele afadhali. Amen. Hatuwezi rudi nyuma, hatuwezi kaa hapa, tutaenda mbele. Amen. They surrendered and they rose up and walked by faith. Amen. Na Bwana akaja. Walk by faith. Ambia jirani, walk by faith. Mwambie walk by faith. Tembea kwa imani. Fanya mambo kwa imani. Haleluya. Enda ufungue duka kwa imani. Usikae hapo unasema uchumi imeharibika. Enda ufungue na useme watu watanunua. Haleluya. People are coming to buy. Amen. Mimi sirudi nyumbani mikono mitupu. Bwana anabariki kazi ya mikono yangu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. They walk by faith. Number 3, unahitaji walk in obedience. Tembea katika kutii. Mungu anapenda utiifu. Ikiwa unataka Bwana akuwe na njia kwa maisha yako, lazima walk in obedience. Kuna mzee mmoja kwa Biblia tunamuita baba wa imani, Abraham. He walked in obedience. Amen. And God had his way in the life of this man. Amen. Mpaka.
The living God. Watu wengine they are very arrogant. Na wanataka Mungu apate njia kwa maisha yao. Mungu atembeangi kwa watu rebellious na magaidi na maalshabab. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua maalshababu ni waasi. Kuna watu hawataki kutii chochote kanisani. Hawataki kufuata lolote. Na bado wanataka Mungu apite kwa maisha yao. Hawezi. Angalia jirani, mwambie hawezi. Mwambie no. Mpaka siku ile utaamua kutembea katika utiifu, the Lord will have his way in your life. Praise the name of the living God. Abraham anaambiwa na Mungu, ondoka kwa watu wenu, enda. Anaanza tu safari, anatii. Baada ya miaka mingi anabarikiwa na mtoto, anaambiwa na Mungu, nitolee sadaka, anachukua tena, anapeleka. Mungu anasema wow, mtu kama huyu, amen. Anamhesabia haki na anamwambia wewe ni baba wa mataifa. Praise the name of the living God. Tingiza mtu mwambie walk in obedience. Maandiko yanasema katika kitabu cha Isaiah chapter 1 verse 19. Hebu soma. Hapo juu ilisema, pastor alitusomea, bishop alitusomea. Njooni verse 19 inasema nini?
Aha. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Mkikubali, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali, kumaanisha sio by force. Ni wewe uchague. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mungu anapenda obedience. Hallelujah. Ikiwa unataka Mungu akuwe na njia kwa maisha yako, walk in obedience. Hallelujah. Obey God. Obey the servants of God. Amen. Ambao Mungu ameweka juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mama, tii mzee wako. Wamama, Bwana asifiwe. Wamama, Bwana asifiwe. Unajua wengine mko na wazee wenye hawajaokoka. You have to obey them. Sasa kama alikwambia 6 kwa nyumbani, unatuacha tu wewe. Enda nyumbani. Wewe acha. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Unajua Mungu anajua hiyo ni authority na yale alipeana. Haleluya. So kama mzee anasema wewe unatii tu na unaambia Bwana nisaidie. Siku ya masiku ukuje tu. Haleluya. Na ukienda katika hiyo utiifu, you will see the works of God. God will have his way. Huyo mzee ambaye unaona anakuwa mgumu, eh? Utaona mtu mmoja amebadilishwa na amekuwa mtu soft. Mimi nilikuwa na wadada kanisani wakati nilienda Matisi. Walikuwa wanatoka ibada wananiacha. Mimi naona tu mama watu poromoka hivi. Habari hiyo hiyo. Siku moja nikaulizana nini nini na anambia mzee. Anataka nikuwe hapo nimpe lunch. Sasa tunaonanga umeenda. Nikawaambia endeleeni na hiyo. Endeleeni na hiyo. Jamii ni ya kwanza. Endeleeni na hiyo. Leo hawa wazee waliokoka wanakaaga na hawa mama, nikisema mimi mpaka saa 9 wanakaa na wao mpaka saa 9. Sasa kusema wewe mzee utajua mimi napenda Mungu. Wewe Mungu atakuja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe mzee ni shetani sana. Unataka niache kanisa ati nikuje mpendo, tembea in obedience. You will see God. Labda hiyo sio popular, haingii vizuri, lakini that is the way. Kama wewe ni mtoto nyumbani, obey your parents. Obey your parents. Walk in obedience if you want to see God having his way in your life. Kama unataka Mungu akuone akipita kwa maisha yako, njia ikiwa ya Mungu kwa maisha yako, walk in obedience. Bwana Yesu asifiwe. Walk in obedience. Wacha kuwa rebellious kwa kanisa. Wacha kuwa muasi kwa mzee wako. Wacha kuwa muasi kwa wazazi wako. Be obedient. Tembea katika utiifu and you will make a way for the Lord in your life. Mungu anapenda mahali kuna obedience. Na nimekuwa shuleni na tumeona shida moja ya mwanadamu ni disobedience. Hiyo ndio ugonjwa ya mwanadamu. From Adam mpaka leo. Shida ya mwanadamu ni kutotii. Angalia jirani, muulize, wewe unatii ama wewe ni mwasi?
Mwangalie muulize, wewe unaua unatii ama unaasi? Pastor anasema na wamama wote wabaki. Wewe ndio umekanyaga pale frame. Kaa. Na wazee wote baada ya ibada tukutane. Wewe huonekani na ulikuwa kwa ibada na hauna jambo la maana sana, lakini kwa sababu kuna kiroho ya uasi kinakusukuma. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani, walk in obedience. Number 4, repent and forsake your sins. Ikiwa unataka Bwana awe na njia kwa maisha yako, jifunze kutubu na kuacha dhambi zako. Mwanadamu anakosea, but learn to repent and forsake your sins. Bwana asifiwe. Watu wengine wanaishi na dhambi zao, hawataki kutubu, hawataki kuacha. Haleluya. Bwana asifiwe. Na unataka Mungu apate njia kwa maisha yako? Mungu hapendi mahali kuna madhambi. Anataka mtu anatubu na anaacha dhambi zake, na yeye anapata njia. Angalia wakati Ayubu, Daudi anaambiwa dhambi zake, anatubu na Mungu anarudi anasema, bas, David is a man after my own heart. Na Mungu anaendelea kutembea na Daudi. Na Sauli wakati anakataa kutubu, Mungu anamwambia nimekukataa na nimekunyang'anya ufalme. Ambia jirani, jifunze kutubu na kuziacha dhambi zako. Si umwangalie umwambie jifunze kutubu na kuziacha dhambi zako. Usiishi na dhambi. Tubu na uache. Na maandiko yanasema Mungu ni mwaminifu. Tukiungama na tutubu dhambi zetu, atatusamehe na kutuosha na udhalimu wetu wote. Amen. Udhalimu wetu wote. Repent unapokosea and forsake. Bwana Yesu asifiwe. Number, pursue holiness. Number 5, pursue, fuatilia utakatifu katika maisha yako. If you want God to have way in your life, pursue holiness. Maandiko yanasema katika Waibrania 12:14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao pasipo huo hakuna atakayemwona Bwana. Tafuta kwa bidii kuwa mtakatifu. Waza vizuri, ongea vizuri, fanya mambo masafi, kuwa na moyo safi. Hallelujah. Be holy. Ambia jirani, be holy. If you want God to have his way in your life, pursue holiness. Ambia jirani, pursue holiness. Number 6, live in hope and expectation. Ishi ukiwa na matumaini na kutarajia. Mungu anapenda watu wa matumaini. Na ndiye anasema, I know the plans I have for you to give you hope. To give you hope. Mungu anapenda watu ambao wanakaa wakitarajia, wakitumainia. Amen. Ya kwamba Mungu ataonekana. Haleluya. Mungu atanitembelea, Mungu atanipigania, Mungu atanisaidia. Amen. Maandiko yanasema Abrahamu alitarajia yasiyoweza kutarajiwa. He hoped against hope. Amen. Live in hope every day of your life. Live in expectation. Ukiamka asubuhi unasema leo nitamuona Bwana. Leo nitamuona. Haleluya. Hiyo inaitwa hope. Inaitwa expectation. Na hiyo inafanyaga Mungu anakuja kwa sababu anaona mtu ambaye anatarajia. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho, ikiwa unataka Mungu awe na njia kwa maisha yako, last but not least, learn to offer sacrifices that pleases God. Learn to offer sacrifices that pleases God. Jifunze kutoa dhabihu zinazompendeza Mungu. Sio kila dhabihu inampendeza Mungu. Hallelujah. Learn to offer sacrifices that pleases God. Siku moja huyu jamaa anaitwa Suleiman. Maandiko yanasema alikuwa kule Gibeoni, akatoa dhabihu. Ni Gibea ama ni Gibeoni? Akamtolea Bwana sadaka ya maelfu. Na usiku huo Mungu akamtokea. Akamuuliza, unatakanga nini mzee?
Unatakanga nini? Imagine sasa hivi Mungu akikutokea unaweza mwambia unatakanga nini? Ongea na jirani muulize wewe unatakanga nini? Sasa hivi Mungu akikuja. Maana no okay. Mwambie unatakanga nini? Utamwambia unatakanga nini? Haleluya. Watu wengine wanasema Mungu wake, Mungu umekuja. Ni wewe Mungu. Nataka V8. Ni wewe Mungu, nataka nyumba. Haleluya. Sulemani aliambia Mungu, sikia, nataka unipe hekima. Amen. Ya kuongoza watu wako. Haleluya. Mungu akamwambia, kwa maana umeomba hiyo, hata utajiri nitakupea, hata amani nitakupea, hata maadui wako nitawapigania. Amen. Maana umeomba kitu cha dhamana sana. Amen. Mungu alimtokea kwa sababu alitoa dhabihu za kumpendeza. Unakumbuka Nuhu baada ya mvua kuisha, alipotoka ndani ya safina akamjengea Bwana madhabahu, akatoa wanyama waliokuwa safi. Amen. Kwenye madhabahu harufu nzuri ikafika kwenye mapua ya Mungu. Mungu akasema, nama nama, sitamaliza dunia tena kwa sababu ya wanadamu. Na akambariki Nuhu na watoto wake. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Toa dhabihu zinazompendeza Mungu. Unapojitolea kwa kazi ya Bwana, wacha kunung'unika, wacha kulalamika. Amen. Pesa zinapoitishwa za kazi ya Bwana, wacha kunung'unika. Na ukiona unanung'unika, usitoe. Maana hakuna kitu Mungu atafanya. Au usitoe. Ukiona unakuja ukitoa ukipiga kelele, leo no pesa huku, no indo tumetaria huku, no pesa. Usitarajie Mungu atapita kwa maisha yako. Maandiko yanasema tufanye mambo yote kwa furaha na kwa hiari. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuja kuosha kanisa, wacha kusema tu ni mimi tu, kwani ndio nakujaga kwa kanisa, kwani ni yangu peke yangu. Wewe dhambi ya. Na uinuke na uoshe mwadhani. Osha kanisa, enda home na useme glory to God. Nimepata opportunity ya kutoa dhabihu leo. Hata kama nilikuwa peke yangu, I have given a sacrifice to the Lord. Hallelujah. And you will see the Lord having his way in your life. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa ninafanya kazi kwa kanisa peke yangu. Mimi unaniona hapa. Ningekuja kwa kanisa yetu ilikuwa na vumbi, ninamwaga maji, ninafagia. Nilikuwa ninabeba vyombo, instrument na wheelbarrow. Maana zingelala kanisani. Kanisa yetu ilikuwa haina madirisha, sasa itaibiwa. Sasa ilikuwa inalala kwa mshiriki mwingine. Naenda huko nafunga kwa wheelbarrow peke yangu, naleta kanisani. Haleluya. Haleluya. Naleta kanisani. Siku nyingine ni siku ya kesha ya praise. Naenda nalete, nimetoka kazi, naenda nalete vyombo, wanaondoka wananiacha, ninafunga. Sasa leo mimi ni pastor. Wengine wanashughulika na vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani, jifunze kutoa dhabihu zinazompendeza Bwana. Usitoe dhabihu tu utoe. Give offering that pleases God. Offer sacrifices that pleases God. Hallelujah. Hata sasa unatoa sadaka, toa sadaka inayompendeza Bwana. Unajua kuna watu wengine wanatoa vitu vingine mpaka unashinda sasa ukweli. Imagine tukitoa sadaka hapa Sunday moja alafu tumwage chini tuseme kila mtu akuje achukue yake. Umemaliza? Kila mtu akuje. Hicho. Umwage tu sadaka hapo useme kila mtu akuje achukue yake. Kuna sadaka utabaki naye hapo. Itakosa wenyewe. Mpaka unashindwa zilijileta kwa kikapu. Maana hata mwenye alileta anaaibika. Anaaibika kuja kuchukua. Maana hata mwenyewe dhamira yake inamwambia si mzuri hiyo. Na ndiye alitolea Mungu. Haleluya. Lakini tukimwambia kuja achukue tena hataki. Maana dhamira inamwambia hiyo. Watu wanione ni hiyo. Angalia mtu, angalia mtu, mwambie toaga dhabihu zinazompendeza Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Hey, hallelujah. Yeah, toa dhabihu zinazompendeza Bwana. And the Lord will have his way in your life. Kutakuwa na njia ya Mungu kupita kwa maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiona watu wanafunga, usifungange tu kwa sababu ya kufunga. Fast to glorify God. Usikuje tu kwa kesha tu kwa sababu ni kesha. Maana kesha ni dhabihu. Unajua kesha ni dhabihu? Tunakuwaga tumechoka. Sasa tunaamua hatutalala. Na ndio unaona saa ingine saa ile tunaendelea hapo usiku, watu wengine wanafanya hivi na si pepo. Haikuwangi pepo. It is natural. Wanatakana kuwa wamelala, lakini ni dhabihu tunatoa. Unaona mtu anakuangalia hivi mpaka unafikiri kama alikuwa amekunywa bangi. Na si bangi. Anang'ang'ana kutoa dhabihu. Simama kwa miguu yako mbele za Bwana. Haleluya! Inua mikono, mwambie Bwana, nipe neema ya kukutengenezea njia katika maisha yangu. In the name of Jesus, nataka Bwana uonekane ukitembea katika maisha yangu, ukitenda mambo makuu. Inua tu mikono, mwambie Bwana, nisaidie, nipe hekima ya kukutengenezea njia katika maisha yangu. In the name of Jesus. Rimazakatala mashanda la babozai. Bwana, ninaomba neema na hekima ya kukutengenezea njia katika maisha yangu, kwa kutembea kwa imani, kwa kusarenda maisha yangu kwako, kwa kuishi nikitumainia na kutarajia. Maana Mungu wewe ni mwaminifu na wa ajabu, kwa kutoa dhabihu zinazokupendeza my God, kwa kutembea katika utiifu. Bwana nisaidie katika jina la Yesu, ili utukufu wako uonekane na watu wote, in the mighty name of Jesus. Rimazakatala mashanda la mabozai, reketelemezika yanda la mabo, robo yanda la mabozika yanda la mabozia. Tusaidie Bwana kutengeneza njia yako katika maisha yetu Bwana, maana wewe ni Bwana ambao unataka kupita katika maisha yetu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Rimazeketeleba la mabozai, rakamazanda la mabo, reketelemezika yanda la mabozia. Have your way, our God and our Father, in our lives, in the name of Jesus. Asante Bwana kwa neno lako jioni ya leo, ya kwamba tukutengenezee njia katika maisha yetu. Inua mikono yako niombe na wewe jioni ya leo. Nataka umwamini Bwana ya kwamba Bwana ataona njia katika maisha yako na ataleta ushuhuda mpya, atafanya mambo ya ajabu. Just lift up your hand and believe. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neno lako ambalo ulitia moyoni mwangu ili nishiriki na watu wako siku ya leo. Ninaomba utaona njia katika maisha ya wandugu.